Bana, jina langu naitwa Nicholas John, mwanamichezo mwenzetu popote pale ulipo. Ukiniita Cisco utakuwa umetisha kweli kweli. Karibu na karibu tena dimbani na kukaribisha, njoo tutazame mchezo wa JKT Tanzania dhidi ya Yanga robo fainali ya FA. Mambo ni mazito kweli kweli, nani atakwenda kuvuka na kutinga hatua nusu fainali kati ya Yanga na JKT Tanzania? Basi ungana nasi bwana kwenye uchambuzi jadili kweli kweli usiokuwa na shida wala shaka yeyote ile, na ukiwa unapatiwa nguvu kubwa mno na Bati Quality. Bati Quality ni kampuni bora ya Tanzania ambayo inazalisha na kusambaza bati aina zote, ziko zile za migongo midogo, migongo mipana, mfano wa kigae, lakini zile zenye matilio ya chenga chenga zinapatikana bwana kwa gharama nafuu na bei ya kiwandani.
Na zile zenye matili ya chenga chenga.
Ukinunua mabati, misumari na usafiri bure kabisa popote pale ndani ya ardhi ya Tanzania.
Kabisa.
Waranti yake pia ina muda mrefu, miaka 10 ya uangalizi. Yaani bati unanunua wewe, anakuja kutamba nayo kijana wako. Kwa nini uteseke ununue bati ambazo wiki moja hivi zimepauka, miezi 3 bati hazijulikani rangi gani, nyekundu, njano ama kijani. Hii si sawa. Na kwa nini pia uteseke ununue bati ambazo hazina ubora? Unasubiri mvua inyeshe, ulale na mabeseni pamoja na masufuria, usubiri inyeshe ili ukinge panapovuja. Hii si sawa. Ndio maana Bati Quality tumeamua kukuletea kilichokuwa bora bora na bomba zaidi. Njoo tuzungumze naye hapa, mwamba kweli kweli, Katalambula Yusufu, mzee wa mambo. Vipi, uko vizuri mzee wangu?
Nipo vizuri sana.
Uzima upo na hulalamiki, uko vizuri kabisa.
Alhamdulillah. Kabisa.
Ni jambo la kumshukuru Mungu.
Kabisa.
Waislamu nasema alhamdulillah.
Alhamdulillah.
Okay, ni okay, alhamdulillah.
Yes. Alhamdulillah. Mm.
Bana, ni jambo zuri kweli kweli la kumshukuru Mungu na ni jambo la baraka.
Sahi. Yes.
Sisi wa Kristo tunasema kumshukuru Mungu kila wakati.
Kabisa.
Pata uzuri Bana, moja kwa moja tunaelekea pale Meja Jenerali Isamuhyo.
Yes. Yeah.
Young Africans amerejeshwa tena pale Meja Jenerali, uwanja ambao aliutazama vizuri meneja wake alisema si uwanja mzuri.
Ndio. Isamuhyo. Jumba jeupe lipo?
Amerudishwa pale pale kwa ile ile jumba jeupe.
Yeah, okay.
Sasa leo sijajua watabadilishia wapi nguo kwenye lile lile jumba wataingia vyumbani.
Leo ataingia vyumbani. Yes. Leo ataingia vyumbani.
Leo wataingia vyumbani.
Yeah.
Okay.
Kwa sababu ujue vitu vingine vinafanyika, inaweza tukachukulia kawaida, hela imelipwa na nini, lakini ukiwa unarudia nayo image yako pia unakuwa unakosea.
Lakini unachungulia ukiona ina ulazima
Sio kuchungulia. Mfano kwa Simba ile issue yao kung'oa viti mpaka jana kwenye uzinduzi wa uwanja wa Young Africans umeona imezungumzwa.
Bwana Kamanda Muliro ameizungumza ile, anakuambia bado tunaendelea kuichunguza ile.
Yes, kuna wakati hata wao kuna wakati hata wao wenyewe Simba akikaa jambo limewachafua sana.
Yeah.
Yes, hata kwa Young Africans kubadilisha nguo mule limefanyika,
Lakini Young Africans wenyewe wanakuwa proud na lile jumba lao na kung'oa viti.
hata Simba wanakuwa proud, lakini wakikaa wenyewe wanaona kweli sio nanili.
Sawa.
Ndani inaweza ikawa kawaida tukauchoe, lakini nje ya mipaka ya Tanzania haileti taswira nzuri.
Yes.
Kwa hiyo sitarajii kuona kama anaweza wakarudia kitu kama hicho.
Bwana. Sawa. Bwana ni Katalambula Yusufu huyo mzee wa mambo vipi? Tuko hapa kwa ajili ya kutazama hadi 90 dakika Yanga dhidi ya JKT Tanzania robo finali, Meja Jenerali Isamuhyo ndipo ambapo kinapigwa kweli kweli muda huu tunapozungumza. Hivyo endelea kukaa hapa hapa, usibanduke wala usiondoke, uwe nasi bwana, sako kwa bako, ili uselelee matangazo jadidi kweli kweli yasiyokuwa na shida wala shaka yeyote ile. Katalambula Yusufu, kabla ya kutazama vikosi, tutazame ni mchezo wa aina gani na nini hasa ambacho tunakiona kwenye hizi dakika 90 ukikompea uzito na uzani wa timu zote mbili.
Yes. Yeah. Kwa mujibu wa record na matukio ambayo yametokea kwa siku za hivi karibuni, kwangu naona ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili.
Yes. Very sure. Very sure.
Mgumu kwa Young Africans, mgumu kwa JKT Tanzania.
Yes. Kwa JKT Tanzania. So doctor.
Yes, overall kwa mechi 10 ambazo wamekutana Young Africans na JKT Tanzania, Young Africans amepata ushindi mechi 7.
Okay.
Mechi 3 ametoa sare.
Yeah.
Na kwenye sare ambazo zimepatikana ni tangu JKT waanze kutumia uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo, zimechezwa mechi 2 dhidi ya Young Africans na zote Young Africans wametoa sare.
Okay.
Tunakumbuka katika ligi msimu huu, msimu uliomalizika na msimu ambao umepita, Young Africans hajapata ushindi. Lakini pia hata Young Africans alivyoenda kucheza dhidi ya Wekundu wa Msimbazi Simba pia alipata sare. Kwa hiyo tunaweza tukasema ni uwanja ambao Young Africans hajawahi kupata ushindi Na historia na rekodi pia zina nafasi yake, kwa sababu pia tulizungumza kuhusiana na Young Africans anavyopata tabu akienda Mbeya, na ni kweli mechi yake alivyocheza na ndo mechi yake ya kwanza kuweza kulazimishwa sare dhidi ya Mbeya City, licha ya kuwa mechi ya marudiano alivyokuja huko alifunga idadi ya magoli 6, lakini tunaendelea tena katika ile historia kwamba kuna sehemu mtu ukifika kunakuwa na mwiba mchungu.
Very sure.
Lakini kwa matukio ambayo yametokea hivi karibuni, inaweza nikasema kwamba huenda ikawa Young Africans ndio mechi yake ya kwenda kuvunja mwiko, kwa maana kupata ushindi katika dimba la Meja Jenerali Isamuhyo.
Yeah. Isamuyo, okay.
Tukio la kwanza ni Young Africans wametoka kupoteza katika mchezo wa ligi, wamedondosha pointi 3 na wameruhusu mpinzani wake kuweza kupunguza ile gap la pointi 5, kwa maana kwenye ligi zimebaki pointi 2. Pointi 2 ni zinaweza zikawa nyingi, lakini zinaweza zikawa chache kwa mujibu wa nyie mwendo wenu ambao mnaenda. Kwa hiyo Young Africans lazima kwa sasa hawe makini, tofauti na mechi za hivi nyuma tulikuwa tunasema kwamba Young Africans kwenye ligi tayari ameshachukua. Kwa hiyo ukifanya masihara unaweza ukajikuta koto unadondoka.
Okay.
Lakini nikiangalia vile ambavyo Young Africans wakipotezaga mchezo, reaction yao ndio kitu ambacho kinaniaminisha kwamba au ndio unakuja sasa ugumu katika upande wa JKT Tanzania, kwa sababu hizi scenario ambazo tumezungumza ni ugumu kwa Young Africans. Sasa kwa JKT Tanzania ugumu ambao anaenda akaupata ni Young Africans anakuwa kama mbogo ambaye ametoka kujeruhiwa. Kwa hiyo Young Africans haitokuwa rahisi wao kuruhusu kuweza kutolewa katika hatua ya robo finali katika michuano ya CRDB Federation Cup.
Yeah.
Tunamzungumzia bingwa mtetezi, tunamzungumzia timu ambayo kwa mwaka wa 4 hivi sasa hajafungwa hata mechi moja katika michuano ya CRDB Federation Cup. Kwa hiyo kwa kuangalia mtazamo wa nje, rekodi na historia, kwangu naenda kuona ni mchezo mgumu sana kwa timu zote mbili kwa mujibu wa hiki ambacho nimekizungumza, kwa maana historia na mtazamo, lakini pia kuangalia matukio ambayo yametokea hivi karibuni kati ya timu hizo mbili.
Okay. Bana, hivyo ndivyo ambavyo Katalambula Yusufu anatupitisha kwenye kutazama timu hizi mbili kwenye hizi dakika 90. Nini hasa ambacho tunataraji kukitazama na nini hasa ambacho wanataraji kukivuna wao uwanjani? Lakini zote timu mbili zinataka kwenda hatua ya nusu fainali. Nani atakwenda ni karata zao watakavyozichanga vyema na walimu wao watakavyokuwa makini kweli kweli kwenye mbinu na ubora kutumia nafasi ambazo wanazitengeneza, ndivyo ambavyo wanaweza kunufaika zaidi. Young Africans wamekuwa na Allan Okello kwenye mchezo kama huu.
Yes.
Ni kweli namna ambavyo unaitazama JKT wanavyocheza, Young Africans wanavyocheza, Allan Okello amekuwa ni mchezaji wa kuchungwa mno kwenye mchezo huu wa leo, ili asiharibu haraka ama mapema shughuli ya JKT Tanzania.
Very sure. Allan Okello, lakini pia Starboy, lakini pia Allan Okello Starboy, ball dancer, the brain, lakini pia yupo Buba Jamel, moja ya wachezaji ambao wana performance nzuri katika michuano ya CRDB Federation Cup.
Starboy. Sema Allan Okello mtendee haki. Tunamalizia. Unaweza kuendelea.
Mbona unashtuka?
Buba.
Buba Jamel
Amiri mtende Allan Okello.
na kuongezea na Buba Jamel kwa sababu pia yupo katika chati ya wachezaji wenye magoli mengi.
Na umemwongeza Buba Jamel. Okay. No, kabisa.
Yes, miongoni mwa wachezaji ambao wanaweza kawa mwiba kwa kikosi cha JKT Tanzania ni Allan Okello.
Yeah.
Amekuwa bora sana tangu Young Africans walivyobadilika katika uchezaji.
Yeah.
Ikumbuke ya kwamba huko nyuma alikuwa na struggle sana Allan Okello kutokana na mfumo ambao walikuwa wanautumia, kwa maana mfumo uliokuwa unatumiwa na Pedro Gonçalves, kwa maana wa 442, mfumo ambao anatumia washambuliaji wawili, na Allan Okello akawa anatumika zaidi kwenye base ya midfield, kwa maana ni kiungo mshambuliaji ambaye anatokea pembeni na mara nyingi sana anakuwa mbali ya lango, kitu ambacho hajawahi kutumika hivyo tangu alivyokuwa Vipers, alivyoondoka Uarabuni, alivyorudi tena Vipers, hajawahi kutumika kwenye hayo maeneo.
Yeah. Yes.
Ukitaka kumfaidi Allan Okello inabidi umweke karibu na goli.
Okay.
Lakini tangu alivyotambulishwa Moulin, kuna mfumo kabadilika kutoka kwenye 442 kaja kwenye 4231, na ndipo hapo tukaanza kuona ubora aliokuwa nao Allan Okello. Unaweza ukaangalia hapo tangu kutambulishwa kwa Moulin, namba za Allan Okello zimekuwa kubwa sana kwa mechi za hivi karibuni kuliko hata miezi ambayo tangu alivyotua dirisha dogo mpaka hivi sasa.
Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba kuna kitu kikubwa sana ambacho kimebadilika. Kwa hiyo JKT Tanzania kama walimsoma Allan Okello Vile ambavyo walikutana nao, maana walishakutana kwenye ligi wakapokea kichapo cha goli 5.
Yeah.
Kama alimstadi Allan Okello wa 442 basi lazima tu atawaadhibu. Kwa hiyo wanatakiwa kuwa makini sana na Allan Okello, ni moja ya vipaji vikubwa sana.
Okay.
Ni mchezaji ambaye mkiweka low block atajaribu kufungua, lakini akipata tabu kwenye kufungua ni mchezaji ambaye ni risk taker, kwa maana ni wale viungo ambao wamekuwa akipiga mashuti ya mbali, amekuwa akicurve, lakini pia accuracy yake, shoot accuracy yake imekuwa bora sana. Angalia aina magoli ambayo anafunga, anaweza akafunga nje ya dimba, anaweza akafunga katika impossible angle, amekuwa akifanya hivyo, lakini pia amekuwa mchezaji ambaye ameweza kunusa maeneo ambayo yeye anaweza akasimama na akapata mpira na akaweza kuamua. Kwa hiyo si aina ya wachezaji ambao anaweza akapata chansi tatu zote akakosa, bali ni wachezaji ambao anahitaji chansi chache tu. Kama akipata mbili ama tatu basi lazima tu moja aweze kuitumia vizuri. Kwa hiyo kwenye kile ambacho wao watajipanga JKT Tanzania dhidi ya Young Africans, basi pia wawe na mchango ama mpango wa ziada wa kuweza kumdhibiti Allan Okello. Kwa kuwa umeniuliza tu Allan Okello, lakini wapo pia wachezaji kama Pacome Peodoh Zouzoua, Bolkeria mzuri sana amekuwa akifanya vizuri, lakini Maxi Mpia Nzengeli mapafu aliokuwa nayo.
Yes.
Kwa hiyo natarajia kuona timu nzuri sana, ingawaje kikosi cha JKT Tanzania chini ya Ahmed Ali wamekuwa ni wavumilivu sana kwenye kuzuia mashambulizi, lakini pia wamekuwa na matumizi mazuri ya dimba la Meja Jenerali Isamuhyo, lakini pia wamekuwa ni wazuri sana kwenye kutengeneza low block. Kwa hiyo Allan Okello pia naye anatakiwa kuongeza kile ambacho yupo nacho, na tukumbuke kwamba hii mechi kama hizi zinakuwaga ngumu sana kwa sababu zinakuwa ni knockout stage, kwa maana timu kama hizo zinaweza zikaamua tu kushikilia bomba wakakaza, na ikifika dakika 90 hakuna extra time, kunakuwa na penalty na penalty zinakuwaga hazina wenyewe. Kwa hiyo tahadhari kwa Young Africans, zikipatikana nafasi basi wasifanye makosa kama alivyofanya dhidi ya Dodoma Jiji. Prince Mpumelelo Dube ni mechi ambayo anatakiwa kuwa makini sana na kuwa imara sana na kuongeza ama kupandisha soksi zake, kwa sababu alipata nafasi nyingi sana dhidi ya Dodoma Jiji akashindwa kuzitumia, mwisho wa siku akaja akapoteza dhidi ya Police dhidi ya JKT Tanzania, timu ambayo inaweka low block ambayo imara kweli kweli, anatakiwa kuwa makini zaidi zaidi na zaidi.
Okay.
Tofauti na hapo inaweza kaja kuwaathiri sana katika mchezo huo ndani ya dakika 90.
Bana, hapo hapo tutazame sasa kikosi cha Young Africans.
Yeah.
Mwalimu anatakiwa nini afanye na nini kiwekeze zaidi kwenye kikosi chake, aingie namna gani ili kuhakikisha mchezo huu unakwenda kumalizika mapema kweli kweli. Kumbukwe Young Africans mchezo uliopita alipoteza dhidi ya Dodoma, mchezo ambao mashabiki kwa kuongea sana, lakini baadhi yake walilalamika na lawama zilienda kwa Djigui Diarra kwa sababu ilionekana kama amejivunja, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto ameonekana amekosa umakini, na yote kwa yote yameshapita.
Yes. Yeah. Yes. Sahihi. Yeah. Masalanga amezungumzwa.
Masalanga anaonekana pia hayuko makini na nipata uzuri mwalimu aingeje ili kuhakikisha kwamba anawarejesha wananchi kwenye morali, kwa sababu ikumbukwe kishatoka hapo bado ya michezo pia 7 ya ligi kuu ya soka Tanzania bara na mbio za ubingwa ziko pale pale.
Yes. Yep. Yeah. Yes. Kwa stage ambayo wapo Young Africans wanahitaji kushinda mechi tatu ili kuwa mabingwa. Kwa maana ukishinda leo unaingia nusu finali, ukishinda unaingia finali, unaweza kuchukua ubingwa. Kwa hiyo kwa hizi mechi tatu sidhani kama anaweza kajiriski, kwa sababu anajua timu ambayo anaenda kucheza nao na anajua sehemu ambayo anaenda kucheza, kwa maana uwanja wa Meja Jenerali Isamuhyo. Kwa hiyo kwangu naamini kocha Pedro Gonçalves ataingia na kocha Molin ataingia na kikosi chake kile kile first 11 ambacho kimekuwa kikimpa ushindi ama kikimpa matokeo mazuri nyakati zote. Kwa maana bado hatuna taarifa kumhusu Djigui Diarra kama jeraha lake lilikuwa kubwa ama kipi ambacho kinaendelea kwenye timu yao, lakini kama yupo fit basi kwangu mimi anastahili kwenda kuanza, kwa sababu bado nina mashaka na Masalanga, si tu kwa sababu ya kupoteza, bali hata zile mechi ambazo alicheza bado amekuwa akinipa wasiwasi. Nakumbuka mechi dhidi ya Polisi Tanzania pia kuna baadhi ya makosa alikuwa anafanya, lakini kukosekana kwa umakini na quality ya wachezaji wa Polisi Tanzania imefanya Young Africans kuwa salama, ingawaje pia katika ule mchezo aliruhusu goli ambao alifungwa na Frank Assinki. Kwa hiyo kwangu mimi Abdultwalib Mshery pia hatuna taarifa zake rasmi. Kama atakosekana Djigui Diarra, basi Abdultwalib Mshery anatakiwa kuanza, kwa sababu naamini pia Masalanga hata saikolojia yake inaweza isiwe sawa. Kwa hiyo akataka kuwaaminisha kwamba wananchi kwamba mimi kuna kitu naweza kufanya, na ni kitu kibaya sana hicho, ukajikuta unaharibu zaidi. Kwa hiyo Kama Abdultwalib Msheli atakuwepo basi anastahili kwenda kuanza, lakini kama Djigui Diarra yupo fit basi anastahili kuanza zaidi kuliko hawa makipa wawili. Lakini kwenye eneo la namba 2 Yao Kouassi Attohoula amekuwa akifanya vyema na bora zaidi, anastahili kwenda kuanza kwenye eneo la fullback ya kulia. Lakini eneo la fullback wa kushoto nimemwona Mohamed Hussein Zimbwe ameanza kurudi taratibu mazoezi, hata katika benchi anaweza kakaa, lakini kwangu anastahili kuendelea Chadrack Isaka Boka kwenye eneo la fullback wa kushoto. Lakini 4 na 5, yes, alifanya makosa mchezo uliopita, lakini mpira ni mchezo wa makosa. Hakuna mchezaji ambaye amecheza kwa miaka kadhaa katika football afu asifanye makosa. Kwa hiyo Bakari Nondo Mwamnyeto pamoja na Ibrahim Abdullah Bacca wataendelea kwenda kukamilisha defensive line kwa upande wa Young Africans. Lakini double pivot kwa maana viungo wakabaji wawili, kwangu mimi naamini mwalimu astahili kuingia na viungo wakabaji wawili kwa sababu wanaenda kukutana na timu ambayo inaweka roadblock. Kwa hiyo kama na nyie mkijaza wakabaji wengi mnaweza mkastruggle kwenda kuifungua safu ya ulinzi ya JKT Tanzania. Kwa hiyo aende na mmoja ambaye ni Duke Abuya, lakini pembeni yake kuwe na namba 8 kwa maana acheze Mudathir Yahya basi, kwa maana hiyo ndio inakuwa namba 6 na namba 8. Duke Abuya wakati mwingine anakuwa ni box to box midfield, sio namba 6 pase, ingawaje pia anaweza kufanya hayo majukumu, lakini pia akienda mbele anakuwa ni mzuri zaidi. The same pia kwa Mudathir Yahya basi. Kwa hiyo kwangu mimi kwa kiungo kitakuwa kimebalance kwenye eneo la kuzuia, lakini kwenye eneo la kuitoa timu chini kuipeleka juu. Lakini viungo washambuliaji watatu juu yake, kwa maana pembeni Allan Okello the Star Boy, lakini kwenye eneo la namba 10 akae Maxi Mpia Nzengeli, lakini upande mwingine akae Pacome Peodoh Zouzoua, na eneo la mwisho licha ya kuwa hakuwa na kiwango kizuri sana katika mchezo uliopita dhidi ya Dodoma Jiji, lakini bado yeye amekuwa bora kuliko waliopo, kwa maana namzungumzia Prince Mpumelelo Dube, amekuwa bora sana kuliko Dep.
Okay.
Kwa hiyo kwangu mimi Prince Mpumelelo Dube aanze, hiko ndo kikosi ambacho naamini kinaweza kapa matokeo mazuri sana Young Africans dhidi ya JKT Tanzania.
Bana, sisi tuna la ziada. Mimi na Katalambula Yusufu tunaungana na wewe pia kwenye kukutangazia mchezo huu. Basi ungana nasi ili tufuatilie vizuri kweli kweli. Tutarejea hapa baada ya dakika 90 kutamatika kwa ajili pia ya uchambuzi. Mimi sina la ziada, naitwa Cisco Katalambula Yusufu. Kwa pamoja tunasema tuende tena muda na wakati mwingine, lakini tutakuletea pia baada ya mchezo huu kutamatika, kocha mpya ndani ya Yanga kutokea Morocco. Ni nani huyo? Mwamba kweli kweli, miaka 40.